Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Lakini naomba tena nirudie tena kuwasihi, endeleeni na biashara, fungueni maduka yenu, fanyeni biashara, anzeni hata sasa hivi au kesho asubuhi, ili mradi ujumbe huu unawafikia na mataifa nje, wanunue tiketi waje Tanzania kufanya biashara na mpate fedha, ili pia mzunguko wa fedha uendelee hapa Tanzania na kuanzia hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naamini kwa kauli hii na ombi hili kwa Watanzania wenzangu hawa watakuwa wamenielewa, na dhamira hii ya serikali yetu hii inaongozwa na mama yetu, kwa dhamira yake, maelekezo yake, sisi huku chini tutasimamiana wala ambao hawataki kusikiliza maelekezo ya kiongozi wetu, ikiwemo na kodi hiyo ya miaka 5. Tutaangalia alitamka mwaka gani, tutarudi nyuma miaka 5 huko nyuma, sio leo, kuanzia siku alipotamka, maana kuanzia unapotamka ndio utekelezaji. Kwa hiyo tutarudi nyuma tena, nyuma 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 mpaka miaka 5. Haiwezekani mfanyabiashara wa Kariakoo barua rais au anamuonyesha mtu wa TRA. Hiyo ni dharau. Kwa hiyo watu wa TRA msidai barua tena, msidai barua. Rais hawezi kuandika barua. Rais huwa haandiki barua, ataandika barua ngapi? Makamu wa rais haandiki barua, ataandika barua ngapi? Waziri mkuu haandiki barua, ataandika barua ngapi? Haiwezekani. Kila agizo ni kutekeleza. Naomba nirudie tena kuwasihi, endelee na biashara. Tumekubaliana na hilo? Ndio. Na mimi kwa upande wa serikali naahidi kupokea changamoto zenu zote kesho kutwa pale.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.